Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana sana tu, ambaye ndiye ameniwezesha kuweza kuja kushiriki katika tukio hili la leo ambalo kwangu limenigusa sana. Nilikuwa na kikao tangu asubuhi, sikujua tutamaliza saa ngapi, tumemaliza kwenye saa 11, lakini bado nikaona ni vizuri nije nishiriki. Kwa hiyo nimeamua kushiriki kwa sababu nyingi tu, lakini moja ambalo baada ya uongozi kuja kuniona, walipoondoka nikabaki najiuliza, hivi mimi ni nani ama we ni nani ambaye leo uko hapa umetulia nyumbani, umekaa vizuri, mambo yako yanakuendea vizuri, lakini leo umeonyeshwa sasa vijana ambao tunawaita sasa ni watoto wa mitaani. Nikasema hata mimi ningeweza kuwa mtoto wa mtaani vile, lakini Mungu akasema hapana, wewe usiwe hivyo na madhumuni yangu na wewe. Kwa hiyo wote mlioko hapa ambao hamtokani na hiyo adha, Mungu ana dhumuni mahususi kabisa kwenu. Mimi nimeangalia wale watoto nikasema huu ni mtihani kwa kila mmoja aliyepo hapa. Kila mmoja. Watoto wazuri, wanapendeza, akili timamu, wana vipaji karibu vyote vinavyotakiwa, lakini leo tunawaita ni watoto wa mitaani. Sasa ndio maana nikasema hapana, hili jambo vizuri niende nishiriki hata kama muda utakuwa umenitupa. Tunafanya shughuli hii ya leo ya kuzindua huu mradi. Kwangu mimi ni mradi mahususi kabisa waokoa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi. Message is very clear. Kwa nini tuwe na watoto hawa? Why? Maana hata sisi tulikuwa watoto. Sasa inawezekana wakati wetu walikuwepo vile vile, lakini sisi hatukuwa sehemu ya hao watoto. Why? Kwa nini ni jambo liwepo? Wenzangu waliotangulia wameligusa kidogo. Lipo kwanza kwa sababu kama wazazi tumekosa kutimiza wajibu wetu unavyotakiwa. Ni wajibu wa kijamii, lakini ni wajibu vile vile wa kiroho. Umeamua ukaa na mama kama mkeo, Mungu amewajalia mmepata mtoto, watoto, unao wajibu wa kuwatunza na si vinginevyo. Lakini ili aweze kutunzwa vizuri huyu mtoto, anamhitaji baba, anamhitaji mama. Hawa ndio wanaotengeneza upendo kwa mtoto. Lakini ulimwengu wa leo, mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa. Watu wanaoa wanafanya majaribio. Anaoa, anazaa mtoto, anamwacha. Sasa huyu mama kwenda kulea mtoto peke yake, unampa mzigo ambao si halali. Kwa hiyo nadhani jambo hili litukumbushe vile vile sisi kama wazazi na wale mtakao kuja kuwa wazazi kwamba tufanye kila litakalowezekana kuheshimu na kutunza maisha ya ndoa na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu atatupatia. Na zawadi kubwa ni watoto. Kwa hiyo kunapokuwa na mparaganyiko katika ndoa, ndio mwanzo wa kupata watoto kama hawa. Ama mtoto mwenyewe anapata shida kulelewa na mama wa kambo au baba wa kambo ambaye hana upendo naye, anaona aondoke akatafute maisha.
Wewe miaka 10, miaka 12, 13, maisha gani unakwenda kuyatafuta? Lakini mwanzo chimbuko ni wazazi. Chonde chonde. Mimi nadhani tujaribu sana kila mmoja kwa nafasi yake kubeba jukumu hili la kulea watoto kwa misingi stahiki ili kuondokana na adha au tabu kama hii wanayopata watoto. Kuna maeneo barani Afrika, hata nje ya bara la Afrika, ambayo vita ya wenyewe kwa wenyewe ni kama order of the day. Familia inapoparaganyika kwa sababu ya vita, wanakimbia kulia na kushoto, wakati mwingine hata hujui watoto wameenda wapi. Wakati mwingine inatuingiza kwenye mgogoro wa kuishia na watoto kama hawa innocent people ambao wangepaswa kuwa kama mimi, wakapaswa kuwa kama wewe, lakini leo tunawaita ni watoto wa mtaa. Nchi nyingi bado tunakabiliwa na umaskini mkubwa. Umaskini nao ni chanzo kingine cha hovyo. Lakini hili kwa bahati nzuri ni jambo ambalo serikali yetu na hasa kupitia rais wetu anajaribu kulipatia ufumbuzi kwa njia ambazo ni stahiki. Kila mmoja anao wajibu wa kufanya kazi. Ukifanya kazi na hakika hutashindwa kulea mtoto. Utaondokana vile vile na hali ya umaskini ambayo wakati mwingine imejitokeza, lakini ina uwezekano mkubwa wa kukabilika. Kwa hiyo watoto wanatupa ujumbe sisi ambao tupo, na hasa wale ambao baadaye mtakuja kuform ndoa, kwamba tusikubali kuingia katika mtego wa umaskini hata katika mazingira ambayo hayastahili hivi. Kwa kama alivyosema baadhi ya viongozi waliotangulia, imefika mahali sasa kwa sababu familia inashindwa kumudu maisha, yuko tayari kumtuma mtoto wa miaka 5, 6, 7 na yeye ende barabarani akaombeombe, bila kukumbuka kwamba unamuingiza mtoto katika mtego wa namna gani. Naibu waziri amesema hapa na mimi nakubali, lakini naelewa ni kwa nini. Kwa sababu mtoto aliyekuwa katika mazingira ya namna hiyo kumrejesha kunahitaji kitu tofauti sana aweze kurudi kwenye mstari. Kwenda mahali nikamkuta kijana mmoja, naye alikuwa ni mtoto wa mtaani, anashinda kwenye reli, alikuwa anashinda analala hapo stesheni, mara sijui wapi. Nikaona hapana, ngoja tumchukue. Kwa hiyo tukamchukua tukaenda naye Zuzu pale. Mwanangu kaa hapa, utalala hapa, utakula hapa, tutajitahidi kukusaidia to the best of our ability. Nimetoka nimekwenda zangu juzi, narudi nauliza mwanangu yule yuko wapi? Anasema anaona maisha hapa magumu sana. Yaani tunambana bana mno, tunamlinda linda mno. Kwa hiyo ameenda wapi? Wakasema ameondoka, amesema narudi kwao nyumbani. Kaambia basi vizuri. Maadamu hatukumfukuza, wacha aende. Lakini taendelea kumfuatilia nione sasa kaenda wapi. Watoto hawa wana adha nyingi sana, lakini basi Mungu nadhani na sisi anatupa majaribu ya kila aina ili tuweze kujifunza mambo fulani fulani. Sasa matokeo ya adha hii, baadhi ya watoto hawa wamejikuta wameambukizwa magonjwa ya zinaa makubwa, ni victims, kwa sababu wanaishi katika mazingira hayo ambayo anything can happen. Wengine wamevutwa sasa kuwa ni watoto ambao wamejiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya ya aina zote, na wengi wao baada ya muda hivi unamkuta na kuwa kama taira hivi, lakini alikuwa ni mtoto mzuri kabisa. Wanaolala mitaani humu yanayowapata Mungu anajua. Wanapitia kwenye manyanyaso mabaya sana.
Psychologically wanakuwa ni watoto ambao wameathirika sana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana sana Safina kwa jambo kubwa walilolifanya. Kitendo cha upendo, kitendo cha huruma kwa watoto hawa wa mitaani. Wameamua kuwakusanya, wanajitahidi kuwatunza, kuwalea, kuwasaidia kwa kadri watakavyoweza. Sasa fine, unaweza ukasema lakini wenzetu hawa, wewe unajua, lakini hapana, panataka moyo vile vile. Mbona tupo wengi hapa? Hivi kwa tuliomo humu mnaweza kushindwa kufanya kazi ya Safina tukiunganisha nguvu hapa? Tunaweza tu. Lakini moyo huo wa upendo wa kiasi hicho wangapi tunauonyesha? Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu haya makusudi anayaleta tu. Anasema Mzee Pinda yupo, ngoja tuone. Mzee Pinda kinuka tu yeye na mkewe, basi wanadunda maisha. Toto lipo, angeweza akachukua hata mmoja wawili tu, angekuwa amepunguza sana tatizo. Wengi hapa tunapishana nao mitaani, wamelala barabarani, mwingine nini. Kwanza hata kumwangalia hutaki kumwangalia, asije akakuomba. Kwa hiyo tunao changamoto ya kweli kabisa, upendo kwa watoto. Ni Mkatoliki, wakati mwingine wanakumbuka maneno sana. Bwana Yesu anasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Lakini wangapi hapa mnasema acheni watoto wadogo waje kwangu? Wakati mwingine tunaliona kama jambo la kawaida, lakini si jambo la kawaida. Narudia kusema kiongozi wa Safina na timu yake yote lazima tuwapongeze na kuwashukuru sana kwa kitendo hiki cha kiroho, very spiritual nature, lakini kitendo ambacho kinapaswa kuigwa na sisi wengine kwa sababu tayari wameonyesha mfano. Jambo la pili, serikali si kwamba haifahamu jambo hili, hapana, inajua. Na kwa vile na mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu wachache niliobahatika kuwemo serikali zilizopita, nayo kumbukumbu nzuri tu. Kumekuwa na mipango kazi mara mbili, 2007, 2010, na ulikuwa ni mpango kazi mahususi wa kutafuta namna ya kunusuru watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, mazingira magumu. Tulikuwa na mpango wa pili 2013, 2017. Na mimi nakumbuka 2013 niliuzindua mwenyewe nikiwa bado serikalini. Na kazi kubwa ilikuwa ni kuziagiza halmashauri zetu, serikali za mikoa, kubainisha watoto hawa popote pale walipo katika maeneo yao, ili kama serikali chini ya uongozi wa chama tuone ni mambo gani yafanyike ili kuweza kupunguza adha hii kwa watoto hawa. Kazi nzuri ilifanyika, na ndio maana leo tunaweza hata tukapatapata vitakwimu kidogo juu ya watoto hawa pale walipo, hasa mijini. Na ilikuwa ni kutokana na mipango hiyo miwili tukaanza kutoa msukumo mkubwa sana kwa NGOs, makanisa na makundi mengine ili wasaidie kuona namna ya kupunguza ukubwa wa hili tatizo.